Kwenye ukarabati. Ukarabati huu unaanza kwa kujenga mita, kutengeneza kwanza mita 542 ili tuweze kufika mita 2800. Baada ya kukamilika mita 2800, tutakuwa na awamu nyingine ambapo tutagawa kiwanja chetu kwenye mita 1400 kwa 1400 ili tusiweze kuzuia operation. Wakati ujenzi unaendelea na operation zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo awamu ya pili itahusisha kukata mita 1400. Watakuwa wanahusisha kipande hiki huku, watengeneze kipande hiki huku. Baada ya site clearance watakata mita 1400, wanaendelea kutengeneza wakati operations zinaendelea kwa kipande kile kule. Watakapokamilisha ujenzi wa kipande hiki cha mita 1400, watafunga tena kipande kile, watafungua kipande huku watakachokuwa wamekamilisha, wanaanza kujenga kipande kingine chenye mita 1400. Kiwanja chetu kitakapokamilika, Dreamliner itaweza kutua, Emirates itaweza kutua, Fastjet itaweza kutua, yani ndege kubwa kubwa nyingi zitaweza kuwa na uwezo wa kutua Mtwara pamoja na hizo nilizozitaja.